Wewe ni Baba yetu,
Wewe ni Baba,
unatujua Yesu.
wewe ni Baba yetu.
Hey! Wewe ni Baba unayetujua, wewe ni Baba yetu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu.
Eketekeseketaya erebosaka. Wewe ni Baba uliyetupenda kabla ya sisi kukupenda.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu.
Hey! Ereboseketaya. Hey! Mwambie Bwana, wewe ni Baba unayetupenda. Mwambie wewe ni Baba unayetuwazia mema. Mwambie wewe ni Baba mzuri kwetu. Wewe ni Baba mwema. Wewe ni Baba mtakatifu. Wewe ni mzuri Yesu. Wewe ni mkombozi wa msalaba. Wewe ulitupenda kwanza. Unatujua vyema Yesu. Unajua maisha yetu ya sirini. Unajua sirini tunafanyaga nini. Unajua sirini tunaongea nini. Unajua sirini tunawaza nini. Unajua sirini nini tunatamka. Ekelele, rabosa. Nanyenyekea mbele ya mkono wako mtakatifu Yesu. Sina budi kushuka ili wewe uzidi Adonai. Napungue Yesu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tukuzwa Bwana, tukuzwa Bwana, tukuzwa Bwana, tukuzwa Bwana. Haleluya.
Baba yetu. Wewe ni Baba yetu.
Asante Mungu wa rehema. Asante mtakatifu. Asante Baba yangu. Ninashuka kwako wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Sijawahi muona Mungu kama wewe. Niliwahi jaribu aina ya Mungu, lakini hakuwa kama wewe. Niliwahi jaribu aina ya Mungu, lakini hakunipenda kama wewe. Niliwahi jaribu aina ya upendo wa Mungu mwingine, lakini hakunibeba kama wewe. Hakuniwazia mema kama wewe. Hakunichukulia kama wewe. Hakunifanya niwe mwana kama wewe. Hakuniweka kwenye pendo kama wewe. Hakunihesabia haki kama wewe. Hakunisamehe dhambi kama wewe. Na ndio maana nasema wewe ni Mungu. Asante Yesu kwa upendo wako wa ajabu. Ndiposa Bwana, ninaposimama kwenye madhabahu yako, naomba neema yako ikatumike sawasawa na mapenzi yako. Unitumie vile upendavyo tu Bwana. Nitumie kama chombo chako cha sifa, lakini kama chuma cha kufulia, kama kinywa cha kuonya na kukemea. Vile ambavyo unataka kunitumia, nitumie Yesu. Nimekubali kutumika chini ya mkono wako ulio hodari, kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu. Azidi kuachilia mafuta mabichi ndani yangu, azidi kuniongoza kwa vile apendavyo, kwa kadiri ya neema uliyoweka juu yangu. Bwana, ikatende kazi sawasawa na nguvu uliyoachilia ndani yangu, katika jina la Yesu. Ninaomba e Mfalme, neno lako likatusaidie, neno lako likatuponye, neno lako likatufundishe, neno lako likatuelekeze, kiwe chakula chetu sisi wote tuliokusanyika mahali hapa na hata ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao. Neno hili likafanyike baraka katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Shangilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya. Nilikuwa namuona mama askofu kule anafanya hivi. Nikaona, nikaambiwa nendeni nje, nendeni nje, nendeni nje. Nikasema hey, na mzee Urasa nje. Akaenda kucheza singeli ya Yesu. Haleluya. Namtukuza Mungu sana kwa ajili yenu. Niliwaona mkimfurahia Bwana.
Amina.
Niliwaona mkifurahi imani kwa Bwana. Niliwaona mkicheza kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Amina.
Mungu awabariki. Nilitamani sana. Lakini Mungu ana makusudi. Amina.
Amina.
Mungu wetu ana makusudi. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tumtukuze Mungu kwa ajili ya yote. Amen.
Amen.
Mungu awabariki wote, wote waimbaji, hosti wa mkesha, wote mbarikiwe wote. Baba na mama, Mungu awabariki sana. Nilikuona ukiwa unatumbuiza nikasema ehe, kazi ipo. Haleluya.
Amen.
Basi kipekee kabisa siku ya leo tutaenda kujifunza ujumbe unaohusiana na nguzo tatu za Mkristo. Nguzo tatu za Mkristo. Nguzo tatu za Mkristo. Nilitamani kumalizia somo nililoliacha, lakini naona kama muda utakatakata, si itakuwaje? Yaani natamani kama tungemalizia ile msamaha kwa kisiasa, lakini naona muda utagoma. Tuendelee tu mbele. Amen.
Amen.
Naona muda utakataa, lakini natamani tungegusa kipengele fulani hivi. Leo ni shule. Tuguse. Tunakubaliana tuguse?
Amina.
Tuendelee mbele. Tuendelee mbele. Nahisi muda hautatosha. Wangapi kwanza waliandika? Wangapi waliandika? Kama mliandika mimi naendelea mbele. Maana mtajua tuliishia wapi. Tuache ili wakati mwingine nikija tuguse hapo, tutaandika, tutakuja kujua utajuaje mtoa msamaha amekupa msamaha wa ukweli, lakini nitakuja kukuonyesha sifa za muomba msamaha na faida za msamaha. Amen.
Amina.
Tutakuja tuzungumzie wakati ujao, japo mimi ninazo, ila ngoja tuendelee mbele kidogo. Nguzo tatu za Mkristo. Kuna nguzo tatu za Mkristo ambazo kwa nguzo hizo zinamfanya Mkristo aweze kuenenda katika hali ya kumpendeza Mungu ama katika hali ya kuendelea kumfuata Mungu. Nguzo ya kwanza ni imani, nguzo ya pili ni upendo, nguzo ya tatu ni tumaini. Kuna nguzo tatu ambazo zinakaa ndani ya Mkristo, na Mkristo yoyote ambaye yeye ni Mkristo na anatamani kuendelea kuishi katika huo Ukristo lazima afahamu nguzo hizi tatu. Nguzo ya kwanza ni imani, lazima awe anaamini katika huyo Kristo. Nguzo ya pili ni upendo, lazima awe na upendo ndani ya huyo Kristo na yote ambayo Kristo anataka yafanyike kwa upendo. Amen.
Amina.
Nguzo ya nne ni tumaini, lazima awe na uhakika anayemtumaini, anayemtegemea ni huyo Kristo kwa 100%.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kama utakuwa na imani hauna tumaini ni bure. Kama utakuwa na tumaini hauna upendo ni bure. Na ndani ya nguzo hizi tatu, nguzo kuu ambayo inakamata nguzo zote, ama tunasema ni nguzo ile kubwa, ni upendo. Haleluya.
Amina.
Upendo ndio nguzo mama. Upendo ndio nguzo mama. Hata nihubiri, hata nitabiri, hata ninene kwa lugha za malaika, hata niweje, nitoe vitu vyangu vyote, nitoe nyumba zangu, nitoe magari yangu, nitoe kila nilicho nacho, kama sina upendo ni kazi bure.
Haleluya.
Amina.
Ni kazi bure kama sina upendo.
Bure. Upendo.
Yaani nifanye chochote ambacho kinaweza kikaonekana kwa macho, kama sina upendo, kazi bure. Upendo ni nguzo mama ambayo inamshika imani, inamshika tumaini. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa tutaenda chapchapu na mtanielewa. Nguzo ni nini? Natamani nikufundishe kitu kizuri hapa. Nguzo ni nini? Nguzo ni kipande cha mti ama chuma. Nguzo, utanielewa. Nimekwambia kuna nguzo tatu ambazo ni imani, tumaini na nini?
Tatu.
Upendo. Na naomba muandike hivi mnavyoniangalia, mnakamata yote. Mami siwaelewi, mnanichanganya. Alafu bado asubuhi. Tusichanganyane asubuhi asubuhi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuna nguzo tatu. Tumesema ni imani, tumaini na upendo. Sasa hii nguzo yenyewe ni nini? Tafasiri yake ni kipande cha chuma ama cha mti kilichoshiba. Amen.
Amen.
Kilichofanya nini? Shiba.
Kilichoshiba.
Kwa hiyo sasa, kama unakuwa na imani, iwe ni imani iliyoshiba.
Shiba.
Kama una upendo, usio upendo wa kupapasa papasa, sio upendo kwa sababu ya macho ya watu, sio upendo kwa sababu huyu ni fulani. Uwe ni upendo halisi ndani ulioshiba.
Shiba.
Kama una tumaini, uwe na tumaini lililo shiba.
Shiba.
Hata kama mambo hayatokei, tumaini lako libaki pale pale kama mwanzo.
Amina.
Amina, watu wa Mungu.
Amen.
Kazi ya nguzo ni nini? Kazi ya nguzo ni kushikilia jengo lisiweze kuanguka. Kazi ya hiyo nguzo ni kulishikilia jengo. Jamani, si mnaona jengo lilivyojengwa eh? Si kuna nguzo?
Yes.
Kazi zake ndio hivi sasa. Hili ndio jengo ambalo tunalizungumzia. Alafu hizi ndio nguzo. Amina.
Amina.
Hizi nguzo limekamata jengo lisifanye nini? Lisishuke.
Lisianguke.
Kama tunatoa nguzo, ili jengo ni lazima litashuka.
Lishuke.
Amen.
Amen.
Ni lazima litashuka. Na ndio maana tunapozungumzia, nakimbia na sitaki kubaki hapo. Tunapozungumzia jengo, tunazungumzia mtu. Jengo, mtu. Amina.
Amina.
Nguzo, tunazungumzia huyo mtu ambaye ndio Mkristo, awe na hizo nguzo tatu zinazobeba huyo mtu, ndio zinashikilia hilo jengo ili lisianguke, lisiumbishwe. Upepo ukija mkali, kwa sababu kuna nguzo zilizoshiba, lile jengo lizidi kusimama pale likiwa imara. Amina.
Amina.
Pamoja na machukizo yote, huyo mtu ambaye ndiyo jengo, pamoja na kuumia, pamoja na mambo yote yatakayotokea, kama ana upendo bado still atasimama pale. Kama ana imani, pamoja na mambo hayaonekani, pamoja kwamba kila kiomba hakuna matokeo chanya, pamoja na dhihaka zote, imani yake imfanye yule mtu asimame pale. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewa? Tunaelewa watu wa Mungu?
Amina.
Kwa hiyo jengo ni mtu ambaye ni wewe pamoja na mimi. Mimi mtu ambaye ndiyo Mkristo, ninatakiwa nibebwe na hizo nguzo. Jiulize mwenyewe, ndani yako una imani? Ndani yako una upendo? Una upendo? Hebu jioji wewe mwenyewe, una upendo? Jiulize kwenye moyo wako, wala usimwangalie mwingine, wewe tu binafsi. Upendo unao? Unao upendo? Una tumaini? Tumaini unalo? Kama una, na ndio maana jengo lako lina yumba yumba. Ndio maana imani yako inapepeseka pepeseka. Ndio maana maisha yanayumba yumba. Ndio maana ukipigwa tu na upepo kidogo, tayari jengo linaanza kusumbuka. Nguzo haziko imara. Na kila nguzo inatofautiana na msingi wa nguzo ama material ambayo nguzo yalitengenezewa. Tukitoa hii tukapiga chuma, ni imara zaidi.
Haleluya.
Amina.
Tukitoa tukapiga zile chuma, alafu tusichukue chuma zile nini, zile chuma zenyewe kubwa nzito nzuri, tukapiga hapa, aidha Mjerumani au nini, tukaweka hapa, jengo linakuwa imara zaidi. Material yanayotengeneza jengo ni kitu cha msingi kwa kufanya jengo liwe imara. Yaani tunamaanisha msingi ambao ulitengenezea nguzo ni upi?
Amina.
Leo sisi Wakristo wengi tuna imani za kudandia, tuna tumaini la maegesho, tuna upendo wa unafiki. Haleluya.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo jengo linapokuwa katika msingi wa chuma imara, material ya thamani, material iliyo bora, jengo lake linakuwa bora. Haleluya. Na hii ndio tofauti ya Mkristo mmoja na Mkristo mwingine.
Amina.
Amejengwa kwenye msingi gani? Ametengenezwa kwenye material gani? Alifundishwa na nani? Alielekezwa na nani? Nani alimtengeneza akiwa chini? Alimtoaje? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwani tukitaka kujua mzazi, si tunaangalia watoto wake?
Yes.
Eh? Hapa niseme nianga wale wakalia watoto hapa. Najua tabia za wazazi wao wote. Haleluya. Sina shida ya kukujua wewe kwa sababu ni mtu mzima unaweza ukajistiri.
Amina.
Lakini tukimtazama mwanao tunajua wewe ni wa aina gani. Na ndio maana Waswahili walisema ukitaka kuoa binti kamwangalie mama Kwa nini mama yake?
yake.
Si ndio msingi? Si ndio anayetunza? Ndio anayewekeza mambo mule. Nenda kwa mama yake mtazame. Huyo mama yukoje? Anampigaga baba makofi. Hata huyo binti siku atakurushia tu kibao. Huyo mama huwa anasonya. Ni mama asiyeshaurika. Hata wewe ukiwa binti yake atakuwa ashauriki. Ndio malezi aliyolelewa, ndio msingi aliotoka nao kwao.
Amina.
Huyo mama ni mnyenyekevu. Unajua yuko kwa binti katakuwa kanyenyekevu. Labda kalikuja huku mjini kakaiga, lakini ndani kana unyenyekevu. Huyo mama anafoka, ni mkali mkali. Jua hata huyo binti ni mkali. Haleluya.
Amina.
Hapo watu ndio hawapendi kuambiwa ukweli. Naomba niame. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tumejua jengo ni sisi, na majengo yanatofautiana kutokana na material ambazo zimetengenezwa katika chuma zao ama nguzo zao, lakini hizo nguzo ndio tumepata ni imani, upendo na tumaini. Haleluya.
Amina.
Amina watu wa Mungu.
Amina.
Sasa kwa sababu leo tunajifunza habari za nguzo tatu za Mkristo, tutamwangalia Mkristo ni nani. Lazima tumjue huyu Mkristo ni nani, na huo Ukristo ni nini, na nini tofauti ya Ukristo na dini. Haleluya.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Sasa kwenye Biblia, ama tukianza kwa tafsiri ya Mkristo ni nani, kwa tafasiri fupi inayoeleweka kwa watu wengi, Mkristo ni mtu mwenye imani ndani ya Kristo kuwa ni, sikiliza, narudia. Mkristo ni mtu mwenye imani ndani ya Yesu kuwa ni Kristo. Kwa tafasiri fupi, naifupisha ili tuelewe. Mkristo ni mtu mwenye imani ndani ya Yesu kuwa ni Kristo. Yaani huyu Mkristo ni lazima ndani yake awe na imani ya kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo. Sasa Yesu ni nani? Au Yesu ni nini? Andika, tulikuwa kwenye shule na leo nauliza maswali. Sema ninavyorukaruka Nikiona vipengele vinabana vinakuwa vingi sitaki kuvidadavua na viruka kwa sababu ya maswali. Nataka nikimbie, tuache dakika 10 za maswali. Yesu ni nani? Yesu ni jina. Amina.
Amina.
Yesu sio cheo. Yesu ni jina ambalo kwa wachambuzi wa Biblia ama kibiblia kwa maandiko mengi tu na baadhi yalithibitisha ni jina ambalo alipewa na baba yake mwenyewe. Kwa hiyo ni jina la kurithi.
linalomwakilisha Mungu mwenyewe, Yesu. Kiebrania jina hili lina maana ya Yoshua. Yoshua tunamfananisha na Yesu. Amen.
Amen.
Tunamfananisha na Yesu. Yaani kibinadamu ukienda Kiebrania ukisema Yesu anakuelewa kama Yoshua, maana yake kama vile mkombozi. Mkombozi. Yoshua, mkombozi. Kwa hata ukiulizwa na mtu nani kwenye Biblia anafanana na Yesu, jina lake ni Yoshua. Amen.
Amina.
Yoshua maana yake ni mkombozi Kiebrania. Amina, watu wa Mungu.
Amina.
Sasa Kristo ni nini? Kristo ni nini? Kristo ni cheo. Kristo sasa ndiyo cheo. Tukisema Yesu ni mtu ama jina, sawa?
Amina.
Tukisema Kristo ni cheo. Mfano tuseme nani ana cheo? Nani ana cheo unamjua? Sitaki watumishi wa Mungu, twende tu hivi kawaida, vyo vya kawaida. Na sitaki mambo ya rahisi. Wewe nitafute kitu kingine. Mbunge gani unamfahamu? Hata mmoja. Hata wa jimbo lako umjui. Mungu tusaidie walokole. Hamjui hata mjumbe wa jimbo lako.
Angellah Kairuki.
Haya, nani?
Kairuki.
Kairuki. Haya. Jina lake anaitwa Kairuki.
Angela.
Angela. Angellah Kairuki.
Yes.
Ni mbunge wa jimbo gani? Kibamba. Haya, tunafanya. Angellah Kairuki, hilo ni jina ambalo alipewa na wazazi wake. Amina.
Amina.
Yesu ni jina ambalo alipewa na baba yake, kwa sababu Yesu mwenyewe ni Mungu. Sasa ilibidi aje na hilo jina katika hali ile ile ya umungu ili kuja kuthibitika angali akiwa duniani. Amen. Kwa hiyo tukisema Kristo, haya, Angellah Kairuki ni mbunge, hicho ni nini?
Amina.
Cheo.
Cheo.
Yesu Kristo. Kristo ni cheo, maana yake ni mpakwa mafuta. Ah, kumbe ni Yesu. Yesu yupi? Na ndio maana ni hatari sana kuishia toka kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kristo.
Tutambue ni Yesu yupi. Kwenye Biblia kuna Yesu wengi. Tunakubaliana?
Amina.
Kuna Yesu?
Wengi.
Kila mmoja ana cheo chake, ingawa anaitwa Yesu. Na ndio maana hata ukisema ni Yesu, Yesu yupi? Tuambie Yesu wako ni yupi? Kristo. Ah, kumbe ni yule Yesu aliyepakwa mafuta.
Mafuta.
Ndio maana ya Kristo ni mpakwa mafuta wa Bwana. Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Kwa hiyo sasa Mungu mwenyewe aliamua kumpaka mafuta Kristo kwa Roho wake Mtakatifu. Utaenda kusoma Matendo ya Mitume, andika 10:38, andika Matendo ya Mitume, andika 4:27 mpaka 28. Utaenda kusoma. Haleluya. Tena hiyo 4:27 ni nzuri zaidi, kwa tuisome pa chap chap.
Amina.
Inatuelezea vizuri sana. Lakini utaenda kusoma pia Injili ya Yohana 1, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 41. Andika ili tufundishane tupate muda wa mafundisho. Bila hivyo muda utatubana. Amen.
Amina.
Ili kuepuka muda usitubane sana, andika maandiko tutaenda kusoma. Biblia inasema hivi. Hapo tutaenda kusoma chap chap. Inasema hivi. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Mitume wanasema wenyewe ya kwamba ni kweli, ni kweli Yesu ulimtia mafuta. Watu wabaya waliandamana, walikusanyana juu ya mtu, lakini sio juu ya nani? Juu ya yule mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia, Yesu ambaye ni Kristo.
Kanisa la Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Ukisoma nyingine, mwambie muda hautoshi, mkinipeleka kwenye maandiko tutaanza kusoma mpaka basi. 41 anasema hivi. Huyo akamwona kwanza, Yohana 1:41. Huyo akamwona kwanza Simon ndugu yake mwenyewe, akamwambia tumemuona Masihi, maana yake Kristo. Tumemuona mpakwa mafuta. So unaona hapa tunakwambia ubarikiwe Masihi wa Bwana, ubarikiwe mpakwa mafuta wa Bwana. Haleluya kanisa. Haleluya watu wa Mungu. Tunapata kitu? Tumeelewa kwa uchache habari za Kristo hapo. Amina. Sasa tuondoke hapo kutokana na muda wetu. Kwa hiyo tumeona huyo Kristo mwenyewe tumemjua vizuri. Huyo Yesu tumemuelewa vizuri. Na hiyo Kristo tumeipata. Sasa tunapomzungumzia huyu Mkristo, nikakwambia ni mtu mwenye imani ndani ya Yesu, kuwa ni Kristo, awe na imani ndani ya Yesu, lakini kuwa ndiye aliyepakwa mafuta kwa ajili ya kuja kukomboa watu wa Bwana. Zamani ukisoma Agano la Kale, Bwana Mungu mwenyewe alikuwa akija anawapaka makuhani wake mafuta kwa kuwapa maelekezo watu. Amen. Anamwambia fulani, nenda kamtie mafuta fulani. Samueli kampake mafuta Daudi. Samueli kamtie mafuta Sauli. Samueli kafanye hichi, sijui nani kafanye hichi. Mtie mafuta, mtie mafuta, mtie mafuta. Maana yake ilikuwa Mungu anadhibitika ya kwamba nitakuja katika njia hiyo ya mafuta yangu kuwa ndani ya mwanangu mpendwa. Haleluya. Maana yake alijua ya kwamba wanaotiwa mafuta wao ni wapatanishi, ni makuhani. Kuhani ni mpatanishi wa watu pamoja na Mungu wao. Haleluya. Huyo ndiye kuhani. Yaani kama unajua umeitwa na umepakwa mafuta, alafu ni mchonganishi, unagombanisha watu, unaongea maneno ya kutawanya kondoo, unaongea vitu vya kuvunja moyo, toka kabisa. Sijui mafuta yalipaka nani? Mafuta ya ukuhani yako hivyo. Kuhani ni mpatanishi. Kuhani ni mtu anayekusanya, anayetunza, awapatanishe watu pamoja na Mungu wao. Amwambie Mungu akumbuka hawa watu. Amwambie Mungu angalia hawa watu. Amwambie Mungu tu Baba, tazama ni wa kwako. Ni kweli tunajua huyu mtu amekosea, ni kweli, lakini ni wa kwako. Baba, patana naye. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana Yesu Kristo alipokuja ni lazima Yesu atiwe mafuta ili akija hapa duniani afanye kazi ya upatanishi kati ya watu wa Mungu waliopotea na baba yao aliye mbinguni. Haleluya Mkristo. Haleluya Mkristo. Umeanza kujielewa wewe ni nani? Eh? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na atupe neema ya kumwelewa. Amen. Nini maana, nini tofauti ya dini na Ukristo? Ukristo. Hapo sasa sizungumzii Mkristo ni mtu. Ukristo. Andika. Mungu atatusaidia. Tutafika. Amen. Tutafika. Nini tofauti ya dini na Ukristo? Watu wa Mungu, kiukweli kabisa Ukristo sio dini. Ukristo sio dini. Haleluya. Usije ukatembea huko barabarani na huko unasali pa mifano watu wanakuuliza nani? Mimi dini yangu Mkristo. Mimi dini yangu hakuna dini inaitwa Mkristo au Ukristo. Amina. Kwani ushawahi kusikia kuna dini inaitwa Ukristo? Hakuna. Mkristo ni mtu aliyeamua kumfuata Kristo.
Yaani Kristo ni wa kwake. Mimi naitwa Margaret Polycarp. Mimi ni wa Polycarp. Haleluya. Mimi sio wa Wachaga. Mimi ni wa nani? Wa Polycarp. Tukisema Wachaga tunaita ujumla. Lakini mimi ni wa Polycarp. Mimi ni wa Polycarp. Nakupa mfano, simaanishi ndio hivyo sasa. Yaani ili mnielewe kirahisi. Amen. Wewe ni wa Juma baba yako. Kwa hiyo sisi tunaposema sisi ni Wakristo, maana yake sisi ndio wale watoto wa Kristo ama wanafunzi wa Kristo. Sasa Ukristo wenyewe ni nini? Nimekuambia sio dini. Ukristo ni mfumo, sheria na mahusiano binafsi ya Mungu kumfuata mwanadamu na kujifunua kwake kupitia Yesu Kristo. Ni mahusiano binafsi ya Mungu mwenyewe. Narudia ili muandike vizuri watu wa Mungu. Ukristo ni mfumo, sheria na mahusiano binafsi ya Mungu kumfuata mwanadamu na kujifunua kwake kupitia Yesu Kristo. Kupitia Yesu Kristo. Ni Mungu mwenyewe. Hakukaa na mtu. Hakuna sehemu Mungu alikaa na mtu akasema sijui ni mtume nani, alikuwa ni maono. Eti mtu akasema nitume mimi huko duniani. Hapana. Kasome Biblia yako vizuri. Mungu ana mashauri na wanadamu ili tumchanganye. Mungu hawezi, anatujua kabisa. Hawezi kufanya hivyo vitu. Haleluya. Ni Mungu mwenyewe aliamua akasema, sasa kutokana na watu wa kwangu niliyopambana siku zote kuwaumba, kuwatengeneza, kuwawekea mazingira, naona adui anawatoesha katika uso wangu. Sasa ukawa ni mpango mkakati wa Mungu kuja mwenyewe kujigeuza katika nafasi ya upatanishi kama kuhani. Haleluya. Ili akae kwetu, ili aweze kuwa na sisi, ili ajue kwa nini huko duniani kuko hivyo. Ilibidi ajigeuze mwenyewe kupitia Yesu Kristo, akaja kwetu, akaleta mahusiano binafsi ya mtu pamoja na huyo Kristo. Na ndio maana akasema kwenye Yohana 3:16, kwa jinsi hii Mungu alifanya nini? Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye, mwana wake wa pekee, ili kwa kila aamini, kwa kila mmoja atakaye amini asipotee. Ni mahusiano binafsi, watu wa Mungu. Ukristo sio ugrupu. Mahusiano yangu binafsi na Mungu hayatamhusisha mume wangu. Ni ya kwangu. Mahusiano yangu binafsi na Mungu hayatahusisha watoto wa tumbo langu. Ni ya kwangu. Mahusiano yangu binafsi na Mungu hayatamuhusisha sijui mama yangu. Mahusiano yako binafsi na Yesu Kristo hayahusishi ndugu zako, ni ya kwako binafsi, kama Mungu alivyotoa mahusiano yake binafsi kutufuata. Huo ndio Ukristo. Ukristo hauna kushikana shikana. Leo tuna Wakristo ambao wanapenda sana kubembelezwa. Tuna Wakristo wanapenda kulelewa, wakuagi, washikwe shikwe sana, wabembelezwe bembelezwe sana, watunzwe, yani kudeka deka. Tunadeka deka nini? Haleluya. Tunadeka deka nini? Ukristo ni mahusiano binafsi. Sio ya mimi kukutumia message njoo kanisani. We bado hujataka mahusiano binafsi na Mungu. Ukristo sio ni kusisitiza eti njoo kanisani fanya usafi. Bado hujajua huyo Yesu wako ni yupi. Hujawa Mkristo. Mahusiano yako binafsi na Mungu. Kuna watu hapa mna mahusiano. Ikipita siku hamjapiga simu kuwasalimia wachumba zenu, kuwasalimia wake zenu, kuwasalimia wame zenu, mnaona mioyo inatoweka. Mtu haja kutumia ka message kakukwambia I love you, unaona moyo unapasuka. Huyo ni mwanadamu. Lakini wewe una mwezi mzima hujawahi funga, hujawahi omba, hujawahi wasiliana na mpenzi wako ambaye ni Kristo Yesu, hujawahi wasiliana na mpenzi wako Kristo Yesu kwa sadaka, hujawahi wasiliana na mpenzi wako Kristo Yesu.
Yaani upo, alafu ni Mkristo. Wewe ni Mkristo? Uliza jirani yako. Wewe ni Mkristo? Wewe ni Mkristo? Wewe Mkristo ni mahusiano binafsi. Usitazame ndugu zako wanasemaje. Haleluya. Na ndio maana tukihubiri tunakuambia sisi hatutaki habari ya dini ya mtu. Tunataka tukuletee habari za Kristo. Haleluya. Na ndio maana hatuwezi hubiri habari ya mtu yoyote zaidi ya yeye ambaye ni Kristo. Amina watu wa Mungu. Mahusiano yako binafsi kabisa. Mungu atusaidie. Mungu atupe neema. Sasa dini ni nini? Dini ni mfumo wa utaratibu, sheria na matendo ambayo wanadamu anayatumia kujaribu kumpendeza ama kumfikia Mungu. Mbona tofauti yake ilivyo kubwa? Dini ni mfumo wa utaratibu. Unaweka stroke ile mkato, sheria na matendo ambayo mwanadamu anayatumia kujaribu kumpendeza au kumfikia Mungu. Udini ni gharama sana kuliko tunavyofikiria. Udini ni matendo ya mtu ajitahidi kumtafuta yeye Mungu kule, kumfuata, kufanya hichi, lakini ndani ya matendo hayo kuna mambo mengi ya ajabu, kwa sababu ni watu walikaa chini. Hakuna sheria za Kristo, hakuna mipango ya Kristo. Ni watu walikaa chini wakaweka udini wao, wakaweka sheria zao, wakasema tutatenda hivi, tukifika hapa tutanawa mikono, tukifika hapa tutaweka chumba, utapiga magoti, utaongea mtu akiwa kule, Mungu atakuwa anasikia. Tukifika hapa udini. Ndio maana mshangaa mtu atakwambia mimi nina dini yangu. Dini haimuingizi mtu mbinguni. Hakuna mtu mwenye dini yake ikakupeleka mbinguni. Lakini mtu mwenye Yesu wake, alipo yeye na mimi. Mtu mwenye Yesu wake Kristo ndipo anaenda kuingia mbinguni. Haleluya watu. Tunaelewa kweli? Wangapi wanaelewa mpaka hapo kwanza? Kuwa tu mwaminifu. Swali likianza mkono usifanye hivi. Wangapi wanaelewa ama nirudie? Umeona mikono ilivyopungua? Umeona? Yesu atusaidie. Yesu atuokoe. Amina. Sasa tumejua tofauti ya dini na Ukristo. Na mtu akikuuliza wewe ni nani, mwambie mimi ni Mkristo. Wewe ni dini gani? Mwambie mimi mambo ya udini siyataki. Ninachojua nina habari za kukupatia ambazo ni za Kristo Yesu. Tosha. Haleluya. Inatosha. Mwambie mimi ninacho cha kukupa habari za Kristo Yesu. Na ndicho ambacho natangaza. Mwambie mambo ya udini, mwambie hata kumkaribisha mtu kanisani, mwambie karibu, si hatukutoi kwenye dini yako. Wewe njoo upate habari za Kristo Yesu. Zinabadilisha, zinaleta wokovu. Haleluya. Tunaelewa Wakristo sio walokole wa Kristo. Inawaelezea Wakristo. Tofauti nyingine, andika mwelekeo wa uhusiano. Tofauti nyingine ni mwelekeo wa uhusiano. Katika dini nyingi mwanadamu hupanda ngazi kwa matendo mema ili kumfikia Mungu. Katika Ukristo Mungu alishuka duniani kama Yesu ili kumkomboa mwanadamu. Umeona tofauti yake? Katika Ukristo Mungu alishuka. Katika udini mwanadamu anatakiwa apande. Yaani Ukristo Mungu alikuja kwa ajili ya kumkomboa huyo mtu. Katika udini mtu anatakiwa apande. Sasa wewe mpaka upande ukutane na Mungu ni kazi rahisi? Kwa nini usikubali kuwa Mkristo? Kwa sababu Mungu alishuka mwenyewe kwa njia ya huyo Yesu ili kuja kukukomboa.
Boa. Amina, watu wa Mungu. Ya pili, andika msingi wa wokovu. Msingi wa wokovu. Ya tatu, andika uhusiano na Mungu, tofauti zao. Tamani kusomea zote sasa, sijui itakuwaje. Muda ndio umekimbia. Uhusiano na Mungu. Dini inahusu zaidi taratibu za nje, sheria, ibada za mazoea. Sikilize, uhusiano na Mungu kuna utofauti kati ya Mkristo na udini. Dini inahusu zaidi taratibu za nje, sheria na ibada za mazoea. Ukristo unasisitiza uhusiano wa karibu wa mtoto na baba yake wa mbinguni, unaongozwa na Roho Mtakatifu. Nirudie. Nirudie au mmepata hiyo pointi vizuri? Nirudie. Nimesema hivi. Tofauti ya pili niliandika nilisema mwelekeo wa uhusiano. Nikwambia katika uelekeo wa uhusiano, katika dini nyingi mwanadamu ndio hupanda ngazi kwa matendo mema ili kumfikia Mungu. Lakini katika Ukristo Mungu alishuka duniani kama Yesu ili kumkomboa mwanadamu. Hiyo ni tofauti moja wapo. Nikasema tofauti ya pili ni msingi wa wokovu. Sikuielezea sababu ina maelezo mengi, itatuchukulia muda. Tofauti ya tatu ni uhusiano na Mungu. Nikasema dini inahusu zaidi taratibu za nje, taratibu zinazoonekana. Yaani dini linahusiana zaidi na vitu vinavyoonekana. Hichi kitu kile, sio nini, vaa hivi, weka joho ndio unaonekana ni kuhani, fanya hichi kwa vile, sijui hichi hakitakiwi hichi, sijui nini, sijui hiyo ni dini. Amina. Ehe. Lakini Ukristo unasisitiza uhusiano wa karibu wa mtoto na baba yake wa mbinguni unaoongozwa na Roho Mtakatifu badala ya sheria ngumu. Roho Mtakatifu mwenyewe anaongoza. Hata ibada anaongoza Roho Mtakatifu. Na ndio maana unaweza ukafika hapa kwa umejiandaa kusema hiki wa utumishi wa Mungu anajua ukipanda hapa madhabahuni. Tuoge tunajiandaa, uoge tunapanga na maneno ya kusema. Huwezi amini ukifika hapa Roho anaratibu mwenyewe kila kitu. Mimi mwenyewe nilishangaa sana, nilipoteza muda wangu kuandaa kule mwenyewe. Haleluya. Akifika hapa anabadilisha. Sasa huo ndio Ukristo, sio udini. Udini ni lazima nije hapa nikwambie leo, sikia, tunasoma kitu fulani, twende hapo. Na hichi tukisoma hapa, kama tuna nani zetu, taasisi yetu ina watu karibu 20, basi na huko kote watafanya hivyo. Yaani hata kama roho siku hiyo hataki, sheria yetu inasema hivyo, itakuwa hivyo. Hata kama mbingu hazipokei, sheria yetu inasema hivyo, itakuwa hivyo. Huo ni udini. Haleluya. Wala anasema leo nimekuja kuongelea dini, sijamtaja dini ya mtu. Mimi nafundisha Ukristo. Haleluya. Fundisha Ukristo na nieleweke vizuri. Kwa wanaofuatilia na tuopo hapa. Nafundisha Ukristo na nipo kwenye tofauti ya Ukristo na udini. Watu wa Mungu, mfunguke masikio. Nyinyi ni Wakristo, sio wa dini fulani. Amen. Tuame hapo sasa. Tuangalie amri ambazo Yesu Kristo aliwapatia Wakristo. Kuna amri ambazo Mungu alitupa mwenyewe kama Baba, na tunazo na tumezipokea na tunatembea nazo na tunaishi nazo, na ni amri ambazo zinatufundisha mpaka sasa kuenenda, kwa sababu Torati haijawahi kubatilishwa wala kuvunjwa. Amina. Bali alipokuja Yesu alikuja kuifanyaje? Kuitimiliza, kuikamilisha. Sasa yani ikamilike, kuitimiliza.
Mambo yawe sawa. Alipokuja huyo mwenye Ukristo wake, Kristo mwenyewe. Na Kristo alipokuja alileta amri. Na Mungu kipindi cha zamani alitoa amri. Si kweli? Mpaka mnanishangaa kama mjui vile wakati mnajua. Amina. Tusome kitabu cha Marko 12. Chap chap mstari wa 28. Biblia inasema hivi. Na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana, naye akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, akatoa sasa amri yake. Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe, hiyo sasa anatoa amri baada ya kumwambia Mungu wetu, mimi na wewe ndio Israeli. Sasa nakwambia sikiliza, Israeli, Kristo amesema hivi, Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja, naye anatakiwa, sisi tunatakiwa, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Amri Yesu ametoa, na kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako. Na amri ya pili ndiyo hii. Kwa hiyo ya kwanza ni kumpenda nani? Hiyo ni Yesu alituambia. Ila kule kwenye amri za Mungu alisema mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu. Huku Yesu anatuambia sikiliza nikufundishe. Ni kweli ni Mungu wako, lakini hata kama ni Mungu wako, usipompenda hata kuwa wa kwako. Ndio hicho anachozungumza hapa. Haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya. Ndio maana ya Torati kutimilizwa. Ni kweli ni Mungu wako, haya umpendi, atakuwa kwako. Hivi mfano mimi ndo nimekuwa mke, kwani nitafute mkaka humu ndani wa Pastor Simon. Nilijua mtageuka na sikusema. Kama nani ni wakorofi. Sasa mmewafanya nini mtumishi wa Mungu? Mke wa Pastor Simon. Mfano nyinyi sio mume wangu. Naomba mnielewe. Ni mtumishi mwenzangu katika imani. Amen. Sasa pamoja ya kwamba Pastor Simon ni mume wangu, alafu hanipendi. Unajua mtu usipompenda humjali, humthamini, hamna chochote utakachomsikiliza, hamna chochote cha sawa, si ndio? Sasa mimi nitakuwa tu mke wake au nitakuwa mke jina wa yule pastor? Mke jina, si ndivyo? Na ndicho Yesu anachosisitiza hapa. Yesu anatuambia nawe mpende Bwana Mungu wako. Kwa kule Mungu alituambia mimi ndiyo Mungu wako, usiwe na miungu. Ila Yesu anasema hiyo haitoshi. Ni kweli yeye ni Mungu wako, lakini kama umpendi we, Mungu kwako ni jina tu, sio halisi. Tumeelewa watumishi wa Mungu kweli? Ehe. Alafu anasema hiyo ni ya kwanza, kumpenda Mungu kwa moyo, kwa nguvu, kwa akili. Wangapi wanampenda Mungu kwa hivi vitu vyote hapa? Sisi wa Kristo kabisa. Nyosha mkono. Na nawaangalia usoni. Kwa nguvu. Wangapi jana walikuja kufanya usafi hapa kanisani? Wangapi walifanya usafi kanisani? Nyosha mkono. Unampenda Mungu kwa nguvu zako zote. Utatuambia hela huna, upate hela sio nini? Haya, kufagia nayo ni hela. Kudeki chooni nayo ni hela. Haya, nguvu ipi? Ha? Mbona mambo yanavyotindinganya? Wengine wanajitoa kwenye vitu vingine. Amina. Msivunjike moyo, nilikuwa natoa mfano. Amen. Kuna watu wanajitoa, wengine wanaimba, wengine wanafanya nini, wanatumia akili kuarrange vitu. Lakini kuna mtu anakuambia nampenda Mungu kwa nguvu zangu zote, hauimbi, haufagii kanisa, hauna ushauri wowote ndani ya kanisa. Sana sana unasengenya watumishi wa Mungu. Wewe tutakuwa na kiboko. Tuwe tunachapa hapa kanisani. Amina. Kwa hiyo Mungu, watu wa Mungu, anapaswa kupendwa kwa moyo wote.
Na ndiyo sababu ya kutuambiwa tulinde moyo kuliko vyote tulivyo. Maana yake huko moyoni ndiko Mungu anakokaa, ndio kiti cha Bwana kwenye moyo wako. Ukiweka vitu vingine kama ulindi, Mungu hawezi kupata nafasi. Moyo ukijaa kumpenda yeye, hulazimishwi, my dear, hulazimishwi kufanya vitu vyake. Unafanya. Mtu unayempenda Bwana hata asipokutumia vocha unakopa. Uongo? Mbona mnafahamu mnazuga? Kwani hamjui? Si mpo hapa mnakopa mpaka songesha na wadai kwa kutumia watoto wa watu meseji tu. Kisa moyo unasukumika moyo. Yaani utafikiri generator linanguruma huku ndani. Kumbe ni kamoyo kana kupelekesha. Kwa sababu umemweka hapo kwenye moyo ndio wa kwanza. Mweke huyu Mungu uone. Mweke Yesu. Hapo uone namna anakupelekesha. Yaani fike saa 7 afu wewe ulale. Subutu yako. Mweke hapo. Uone. Mweke Yesu. Alafu uwe mbali, unajua kuna kitu kinafanyika. Uone moyo unapotitirika. Kulia sio kulia. Unatamani kupaa sio kupaa. Mweke hapo kwenye moyo. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Acheni kuweka wakina Joni, acheni kuweka wakina Asha, acheni kuweka kazi kwenye mioyo. Biblia inatuambia tumpende Bwana Mungu kwa moyo wote. Mungu naye anapenda kupendwa Bwana. Hivi moyo wako wote umpe yeye anataka. Umeona eh? Eh? Yaani wote mzima mzima, usibakishe, mpe. Hataki kushare. Na ndio maana kumbe kushare upendo unauma eh. Mmeanza kuelewa kitu eh? Naelewa eh? Hakunaga upendo wa kugawana gawana. Hata Mungu ametuonyesha. Yesu ametuambia mpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Hakuna upendo wa kugawa gawana. Haleluya. Lakini na kwa roho yako na kwa nguvu. Nitakuja kufundisha huko mbele kama na ndio muda umeshaisha. Na ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yesu akamaliza. Hakuna amri nyingine kwa Wakristo zilizo kuu kuliko hizo: kumpenda Mungu, kumpenda jirani. Maana ya kumpenda jirani ni kujipenda mwenyewe. Nikikupenda wewe nitajipenda mimi. Siwezi kukupa upendo ambao mimi sina. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Yaani ukimwona mtu ana upendo, jua hata nafsi yake anajipenda hivyo kabisa. Ukiona mtu ana tabia ya upendo, anajali, anakea, anathamini, hata yeye yuko hivyo. Pende jirani yako kama nafsi yako, na hakuna amri nyingine ambayo ni kuu kuliko hizo. Hizo ni amri ambazo Yesu alitupatia Wakristo. Unampendaje jirani yako wewe Mkristo ambaye umeketi hapa? Tunafundishana sisi kwa sisi leo. Jirani yako unaishi naye vipi? Inawezekana ni mume wako, ni jirani yako pia. Ni mke wako, ni jirani yako pia. Ni watoto wako nyumbani, ni jirani zako pia. Ni watumishi wenzio, ni majirani zako. Haleluya. Haleluya. Unawapendaje? Wewe unawapendaje? Upendo wako uko wapi? Upendo wako uko wapi? Wapende kama nafsi. Ni kweli unavyojipenda wewe unampenda mwingine hivyo? Yaani ili ujue unampenda mwingine, kuna vitu ambavyo unajua kabisa hiki kitu kwangu ni cha muhimu. Ukimwona yule mwingine hana, tamani sana kwa gharama yote na yeye apate. Yesu alipotuona hatuna, Mungu alipoona hatuna uzima tena, mauti imetawala, ilibidi atamani turudi tena kwa gharama yote katika uzima wa milele. Unampenda jirani yako, unamwombea mabaya. Unampenda jirani yako, unatamani aanguke. Unampenda jirani yako, unamsengenya. Unampenda jirani yako, unamcheka. Unampenda jirani yako, unamdharau. Unampenda jirani yako, una nguo kabatini karibu sijui ngapi. Msiseme na mimi, hapana. Nimejitoa kwenye hilo kundi. Hapa watu mna nguo nyingi hapa. Zimejaa huko wala hazitumiki. Nyingine ulishonaga zimekubana. Hata kusema mtumishi, ili gauni ninao Uturuki. Nimesikia kupenda.
Mpende jirani yako. Unapenda kupendeza, ukiona wenzio wako vibaya uwashauri. Unawafurahia wawe vibaya. Huu ni upendo. Unajua vitu lakini una kiserani kwa wengine hutaki wajue. Huo ni upendo. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Upendo umehama. Upendo umeondoka. Upendo umeisha. Kumpenda jirani alivyotuagiza Yesu sio sasa. Haya, tuachane na jirani. Yatima tunamwangaliaje? Mjane tunamtazamaje? Mgane tunamwangaliaje? Watu wenye mazingira magumu tunawatazamaje? Mungu akikubariki wewe unaishije na watu? Ukiinuliwa wewe ukapewa nafasi unakuwaje? Kiti ndio kinakufanya udharau watu. Unajua kama tunapendana hakuna nafasi yoyote Mungu atakuweka utadharau wengine. Kama tunapendana hakuna namna Mungu atakuinua utadhihaki wengine. Kama tunapendana hakuna namna, yani Mungu akufanya hata ubadilikeje. Hata kama ninawapenda Mungu anipe neema sasa hivi ninunue nini pale? Gari naipenda. Wanajua watu wengi, ngoja nisitaje. Niache kwanza. Alafu niipaki pale. Alafu nianze kuwadharau watu wanatembea kwa miguu. Sema wanao wavivu. Kweli wavivu wapo, lakini kama nawapenda nitawafundisha. Upendo. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kama unavyojipenda mwenyewe. Jitafakari wewe unavyojipenda. Nani wewe kumpenda kama unajipenda mwenyewe hivyo? Wewe si Mkristo? Na sisi tunaongelea habari za Ukristo. Na huyu ni Kristo alitupa hizi amri. Kwanza tumpende Mungu. Ujioji mwenyewe maswali. Unampenda Mungu? Unaweka muda kwa ajili ya huyo Mungu? Unatoa nguvu zako kwa ajili ya huyo Mungu? Lakini huyo Kristo akatuambia tumpende jirani. Tunawapenda sisi kwa aya, tuachane majirani. Sisi wenyewe hapa ndani ya kanisa tunapendana. Tuachane na watu wa nje. Tuanzie kwanza hapa tupone sisi. Sisi tunapendana? Bwana maapostoli wamekubali. Sisi tunapendana? Mungu atusaidie. Sisi tunapendana humu ndani? Tunapendana vipi? Upendo unaonekana. Upendo una matendo. Upendo una kujitoa. Sisi kwa sisi hatupendani, tutaweza kuwapenda walio nje? Na sisi ndio Wakristo. Sisi ndio tunatakiwa tuutambulishe huo Ukristo kwa wengine ili waupende. Kama sisi kwa sisi hatupendani. Ndio Paulo aliwaambia, nyinyi wa Galatia, nani aliyewaloga? Mkitafunana tafunana na kulana mtamalizana. Unakuta Mkristo ndio yeye mchonganishi, Mkristo muongo, Mkristo mchawi, na yupo ndani ya kanisa. Mkristo anaketi kwenye kiti na anatamani huduma ianguke. Mkristo kabisa anatamani. Mkristo akimwona mwenzetu anashine, amesimama vizuri, akicheka watu wanampenda, wanamuelewa, ngoja tutaona, ngoja tutaona, atasema hivyo, tutaona tu ataishia wapi, tutaona, tutaona. Sasa hivi tu sanifanya, sasa hivi tu mgeni, sasa hivi tu ni hivi, sasa hivi tu ni vile, tutaona. Mkristo, upendo wapi? Upendo wapi? Upendo uko wapi? Sisi Wakristo tukishindwa kutunzana, tukishindwa kubebeana mizigo, tukishindwa kuchukuliana, my friend, Kristo, ha? Unajua Mungu anisaidie. Mungu anisaidie. Mungu atupe neema.
Mungu atupe neema. Unajua kama Yesu aliulizwa akatoa hizi amri, kumbuka wanafunzi wake makutano na zile amri za Mungu wanazijua, ila walitaka wasikie Yesu anaacha kitu gani kwa kanisa. Yesu akaona mambo yasiwe mengi, inawezekana zile 10 zote huwezi kuzijua. Kama utampenda Mungu hutatenda dhambi. Yesu hakutumia nguvu nyingi, alisummarize zile 10 kwa 2. Amina. Kama ukimpenda Mungu hutatenda. Kama ukimpenda Mungu hautawachukia. Kama ukimpenda Mungu, yani wewe utaishi na mahusiano yako. Kwa hiyo alisummarize. Ukimpenda Mungu hautasengenya bwana. Hautasengenya. Leo tuna watu wana midomo michafu sana makanisani. Tuna Wakristo ambao hawaeleweki. Na vile muda umeisha huku mbele ndio tungejua sisi tuko magrupu gani. Hivi wiki ijayo simngenipa tu kipindi? Au mmenichoka? Haleluya. Eti askofu, simngenipa kipindi. Sunday school nimalizia kaka ujumbe. Wangapi wanasema tumalizie wiki ijayo? Muda umeisha na sijafika kokote. Yaani ndio kwanza niko hapa. Alafu nina summary karibia dakika kubwa mno. Kwa hiyo ni heri tuendelee kuusikia ili tuelewe vizuri sisi Wakristo tuweje, si ndio? Amina. Mungu abariki. Pige Yesu makofi. Pige Yesu makofi. Pige Yesu makofi. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa na mtumishi wa Mungu? Wangapi wanamtukuza Bwana? Tamka neno la baraka kwa ajili ya mtumishi wake. Tamka neno la baraka kwa ajili ya mtumishi wake. Tamka neno la baraka kwa ajili ya mtumishi wake. Tamka neno la baraka kwa ajili ya mtumishi wake. Tumeambiwa tupendane, tamka neno la baraka. Mtamkie mtumishi wa Mungu neno la baraka. Muombee katika huduma hiyo. Mungu amtie mafuta tu. Mungu azidi kumuimarisha. Mungu azidi kumtumia. Mungu azidi kumnyenyekesha, asitoke kwenye misingi ya Ukristo. Mungu azidi kumtumia. Roho Mtakatifu atembee naye, asimwache peke yake maana ni mwanadamu, asikengeuke, kiburi kisimvae, majivuno yasimvae, kuinuka kusimvae, kujiona anaweza kuliko wengine kusimvae, kujiinua kusimvae. Mungu aliye mwaminifu amshikilie katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu amsaidie sana, ampe neema ya unyenyekevu, asikie na kupokea maagizo kwa jina la Yesu Kristo. Pige Yesu makofi mazuri. Haleluya. Karibuni praise team. Sasa na muda wenyewe wa maswali umeisha. Tukimalizia wiki lile, Mungu akitupa neema, nikija tutamalizia, tutakuwa na maswali. Na imani utaenda kujihoji maswali mengi. Andaa tu maswali yako mengi mengi yanahusiana na Mkristo na Ukristo na dini na nini, utakuja nayo. Amen. Na tukianza kipindi tutaanza dakika 10 za mwanzo kupokea maswali, alafu tutaenda na somo ili tumalizie. Amen.